Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Mandatory. Robo unaweza acha tu.
Mandatory DNA testing. No man is safe. Tuambie tu.
No man is safe, eh.
Nilikuwa nabonga juu ya Sifuna kuflat flat. Shenu Sifuna flat flat na madem. Na nilikuwa nasema na need Google get some lessons from Sonko wa Senegal. Mlicheki Sonko wa Senegal. But sasa to go back to butt plugs.
Butt plugs.
Try kumagine jo.
Take us through.
Yeah, Robo jo.
So akaziweka hapo akaniambia, when you're ready, just use this and then sasa nikamuuliza nitazitumia aje, eti sijui unafaa kuziingisha.
Mm. They are butt plugs.
Yeah.
With top artists. So tuambie nini, which artist mnafikiria anaweza kuwa mtiaji hivi? So ilikuwa ni Eric Wainaina, Sauti Sol, Nyashinski, Khaligraph, Sanaipei Tande, Atemi Oyungu, Femi One, Suzanna Owiyo na King Kaka.
Mm.
So nani katikati yao, if it was any, which of these people do you think would be like, do not look me in the eye?
Damn, that's hard one.
Because I think lazima tutoe madem. Suzanna Owiyo hawezi kuwa na Iko Nini.
Iko Nini.
Iko Nini.
Yeah, so tulikuwa tumego on a rant hapa juu ya States, eh?
Yeah.
Tukiteta vile according to sisi tunafeel wale maakataa wanaangaliaga the glass as half empty, never half full. Alafu tukamwa wacha tulete our resident.
Yes.
Resident akataa expert.
Yeah, mse ana understand stories za so of course tuko na Brayo. Brayo anakuwaga based maside za West Virginia.
Mm.
So kuna hii video, so si tumeanalyze kasa wako Kenya, wewe unajua uko kwa ground, unaweza tupatia your different views. So tulikuwa tuna analyze huyu boy alikuwa anasema that ana share nothing with wasee kama nyinyi jo. Acha tumsikize.
I don't look shit like an African. I don't have no facial structures, no features of nothing of an ugly ass African skull. You can't tell me I come from land when I was made on a breeding farm.
It?
I come from a motherfucker.
Okay, who the people that bred though?
The whites, the white Sloans, where I get my last name from.
I'm saying, your grandmama side, who they bred them with?
So this is my grandmother's name is Lucille Helton. You can't tell me my bloodline, brother. I know my bloodline.
Nah, I ain't telling you.
I know my bloodline. My grandmother, which is my grandfather's, my mother's father, lived to be over 100 and something. I knew her. Her name is Lucille Helton. She was property of the White Dash Sloan Plantation. She was
So yeah, kama mseme ishi States, tuambie ukicheki video what comes to your mind? Ama msana ishi state, anaishi States. Ni continuous tense.
Maybe tu ako na chuki, maybe anachukia wale Africans wamepatana nao. So I think hapo ana refer to structure, sura. Anasema Africans wanakaa a certain, ni kama unakuwa racist to your own race. Juu I think I refer to black. Unaona anasema I don't look nothing like an ugly.
As African.
Amesema yeah.
Ugly ass.
So I think anaangalia hizo facial nini, alafu hapo ameingia or maybe ana chizi ama maybe unaweza fanya anything for clout. Juu hapo anasema grandmother kuna jina ya kizungu, alafu amesema yeye mwenyewe property,
Of a white slave.
yeah, of a plantation.
Of a plantation.
I'm a product of a motherfucker.
Yeah, so unaona huyu anajidharau already. But I mean pia sahii huwezi jua, unajua mtu anaweza fanya anything for views, likes.
No, that nigga believes he is superior to Africans because he's...
Yeah, or maybe amechizi.
Yeah.
Yeah.
Omse waga hivyo, lakini kitu moja unifurahishaga na yeye, yo waga consistent.
Mm.
Because pia apart from sisi kutu attack, yo attack Black America pia.
Mm.
Especially kikam to hip hop, yo raha istagagi story ya rap jo. Waga mekula moto na rap.
Yeah.
Because yo semaga au bring down the like black community. That's it.
Mm.
Eh.
But sasa Mof, unasema na anasema rap is crap na bring down the black community. Hiyo statement yote amesema hapo ni ya kutry ku bring down the African community.
Africans, yes.
Yeah.
Unaona? So ni ngati tu. Huyo ni jamaa, I think kwa kichwa yake kuna ile ilikuwa inaitwagaje Assassin, ile katuni yako ile Boondocks.
Boondocks. Mm.
Huyu jamaa huyu ndo ule house nigger.
Uncle Ruckus.
Uncle Ruckus.
Uncle Raka.
Ruckus. House nigger.
No relation.
Huyu ni ule amekaa kwa nyumba, yenda kuaga mamosquito kwa keja mpaka nafikiria ni mlami.
Mm. Yeah. Yule
Unaona?
Kama umecheki.
mlami kama mlami ni mgonjwa ni boss we sick. See, boss are you we sick?
Boss, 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 we sick.
Yeah.
The only time ni boss we ain't eating 'cause hakulagi kwa table, anangoja scraps huko kando.
Mm. Mm, mm.
Yeah.
Unaona? So yeye kwa akili yake amejionendo Yeye ndo mlami. Na si but
Akona black fatigue.
Yeah, but sasa nini kwa mseka Brayo ushamit nini, kwa nini wasotuchukia hivyo? Like, are there pia Africans who misbehave there? 'Cause au semaga these Africans, they act like they're better than us. So why do you think au feel tuna act tuko better than now?
Maybe juu maybe kwa workplace, maybe wamepata Mwafrika amekuja akona ame rise ranks, amemwacha hapo na akona accent, atakula moto of course. Huko nje maybe ukiona party zao ni zao, wewe huwezi enda hizo party zao, unajua utaboeka nini.
Yeah.
Wanaenda country zingine, badala hata ya kusikiza ngoma za huko wanataka wasikize ngoma zao, Cardi B, sijui nani sijui nani. So uwezi, unashindwa kuingia. Hata ukitaka kuingia mtaongea professionally, alafu kidogo kidogo unajua maniceties hapa, alafu after hapo utaki story yao.
Yeah.
So I think wanaona maybe unajisikia, but ni ile tu unajua venye ulisema wewe unaona hiyo glass iko half full, wanaona iko half empty.
Full.
Wewe umeenda hapo, piga shughuli yako, ujaze hiyo glass.
Yeah.
Yeye unajua anaona tu hii glass ni kama kila siku ni kama imetoboka ama sijui nini.
Vile umesema juu ya ngoma imenipatia a very interesting conversation. Kwa na hii conversation na nephew wangu. So kwa na nephew wangu fulani ana turn 19 this year, so he's still full of shit ikicome to music. Full of shit in that like niko na tukishia naye tao, tuko nasikiza ma old school, tumesikiza LL Cool J, tukasikiza, niko namchezeshea tu akina Flavor in Your Ear, namwambia hii ni ngoma ya 31 years ago. Then tukitoka hivyo tukiishia kupik mtoi, nikaeka playlist ya BN. So iko na so sikizaga hizi vitu, alafu nikamwambia yeah, muzisikiza jo juu ile like, 'cause this is a 19-year-old dude, he wants to listen to the cool stuff. Alafu in the process nikakam nikafikiria juu yake vile saizi umeongea juu ya music. Do you know Africans tunakuwaga na one of the best like earbuds kikam to music? So appreciate African music, the African drum, tuna appreciate rock, reggae, R&B, usha notice jazz, like sisi appreciate music.
Jazz.
Unajua nikienda ni seti Awilo Longomba karibu na Jay-Z, hata groove kaa mimi, unajua mi nikisikia tete Awilo Longomba niko let's go. I don't know kasi appreciate hivyo kwanza mseka wewe ule unaishi nasi who appreciate the fact that like your taste buds za music ni ziko mature at a level that other people can never.
Yeah, juu ukiwaona I think wanasikiza zao tu.
Yeah.
Wanasikiza tu zao. Unaweza pata 60-year-old dude anasikia DaBaby maybe. Una expect huyo maybe asikize ama maybe akue, unajua 19-year-old venye umesema huyo ni sawa, but mtu mwenye ameishi zaidi at least ajaribu hata afrobeats.
Yeah.
Kuna wenye wame embrace afrobeats kidogo, but yao ni yao peke yao.
Yes.
So list yake, what Spotify list ni ile ile tu, ngoma zao zao peke yao.
Shoot.
Yeah, ni same tu. So uko hiyo miaka na unasikiza, unajua mambo ya sijui Chicago wapi, sijui vitu gani. So na mi naye siwezi sikiza hizo ngoma.
Yeah.
So nikikuwa nao ni maybe niwaambie siwezi sikiza hiyo ngoma, naweza sikiza kidogo. But yeah, hiyo mambo ya ngoma I don't know.
So now
But sisi kama Africans maybe ni juu mwenye umesema unasikiza uko na variety. Ian pale sijui rock, reggae, hip hop, hip hop pale.
Robo umesikia tupiwa tu reggae. Unajua ni aziwani jo. Iza jo Robo jo.
Robo by the way usikizaga R&B kali sana.
Anasikizanga R&B.
Eh, kali sana. Akona library big.
Pale kwa ule msee, pale penye unakulanga ile chapo na unajua nilikuwa Juja Road Primary.
Mandondo. Ulikuwa Juja Primo?
Nilikuwa Juja 9 years.
9 years.
Nilisoma kwa 9 years. So najua hiyo area.
Oh.
Kwanyaga?
Kwanyaga.
Hapo.
Oh, okay.
Hapo.
Mwafu nishakwambia. Watu hiyo area, anyone unaona hiyo map hiyo. We run this country. Yeah.
Okay.
Yeah.
You just need to inform Ruto, eh?
Siku hizi nani? Brian takushow what's on his plate lately.
Yeah.
What's on
So, but ala before tuendelee, of course, Brayo come bearing gifts jo. Alisikia raha inaitwa Robo jo, haionagi kidrive. Kama kiameleta ni interior glass anti-fog jo.
Anti-fog hii hapa, interior glass anti-fog.
Yeah.
Ina prevent fogging of interior glass. Thanks brother. Hii kwanza nikwambia mtu itasaidia sana ni mwafu. Kwa unajua mimi huona, yeye nimuona masioni. Mimi naona as clear as daylight. But mwafu itatusaidia kwa glasses tunazitumia kwa glasses. Hapo kwa glasses tunazispray alafu tunazi Ndio aone vile anapanguza screen vizuri.
Unajua hii ati ina work on every glass. So inamaanisha unakaa ile time ya COVID vile zilikuwa zina fog, unaweza katandika unaweza katandika alafu ndio
Ah.
Alafu unaweza
upige jo. So unavaa tu mask jo. Wanashindwa why is glass not fogging?
Utaona hiyo maji ndio flood za Sakaja vizuri.
Yeah.
Hii nakwambia lazima tuone hizo, hakuna kitu itatu stop kuona hizo floods.
Wewe unaona.
Hii itatusaidia kuziona proper. Hii anapo inakaa mboka yako imekatika.
Yeah.
Unajua kuna kamboka hii analikuwa
Anafanyanga hivi na
Unajua mimi nilikuwa naenda
fanya hapa.
kitambaa.
nikisalimia watu.
Ana wave tu mkono unasikia iko nini?
Yeah.
Iko nini? Hii yani iko nini?
How y'all doing?
Kumbe iko hapo.
Yeah.
Thanks brother, hii tunai put to the test.
Karibu karibu.
Mvua ndio leo ilikuwa imetutishia kiasi.
Kwanza hii tunai put bana.
Hey, ili kanika inataka kunyesha.
Sijui imeenda wapi.
Ilitishia.
Si nilikuwa nimekuambia?
Yeah.
Lakini kesho asubuhi first
But leo
Si unaangalianga weather hapo
thing in the morning.
ni thunderstorms, but kesho inakaa ni pia temperatures zina drop na 80% chance of rain.
Damn.
Oh, okay.
Hii thanks brother, hii tunaiweka kwa test hii.
Hii ni
kwa GLS.
Kwa GLS.
anti-fog for my fogo gaucho.
Fogo Gaucho guy.
Nimeona ingine umeletea mwafu.
Yeah.
Na mwafu niliona kitest. Mwafu hii ni ya niliona mwafu ashaiweka hivi. Niko na menda kwa lu, nikajua King of Kinyongi, nikajua ai
Yeah, jo. Kwani deki na fog.
bro itaumia jo.
Ile inatoa gani? So but wacha sisi tuko na Brayo hapa, wacha tuchapewe pod haraka haraka. So kuna hii story niliona ile ni interesting sana. Inasemekana Ghana saizi wanataka kupass. Ni Ghana MPs propose mandatory DNA testing for all newborns. Yeah, mnachekiaje jo? Mandatory DNA testing for all newborns. Wacha tuanze na mse anaishi States jo, kuzuko ni very important juu ya child support. Si unajua unaweza jitoa tu kwa nao. Si unaweza cheki child support yetu inaanza, yeah, umesema mtoto hana fees. Okay, sawa, okay. Yeah, alafu na block wife. Na story inaisha ama ni ex-wife. Yeah.
Nimeona leo nimeona link ingine kwa group moja, maybe ni stories za ufala, but ati wataanza ku revoke passports za people wana owe, maybe ni stories za ufala.
Yeah.
Ati kama una owe maybe 100,000 in child support and then unaenda down 50K mpaka waende mpaka 2500.
Yeah, wana child support. Yeah. Yeah.
But unajua hiyo pia ni extreme. Urekaje law kama hiyo? But yeah, mandatory for Ghana. Watu ni kama wameumia huko.
Mandatory unaonaje?
Stories za yeah.
Kugongewa.
Alafu una realize baadaye. So hey, naweza sema nini? Mandatory. Robo unaweza acha tuanze.
Mandatory DNA testing. No man is safe. Tuambie jo.
No man is safe, eh.
Mnakwambia no man is safe.
No man is safe.
Yo mandatory hata na brother jo, sorry, ama lady, unajua mademu hao. Poleni jo, saa zingine pia inabidi na kutema hapa kat. But kuna jamaa assassin anamjua. Kuna jamaa alienda kwa kaburi ya wife yake alipass. Akaanza kuichapa na viboko. Kwa sababu DNA imefanywa watu watatu wote wala amekuwa kiraise, hakuna hata mmoja ni wake.
Yeah. Yeah.
Alafu sasa hakuna mahali atawapeleka.
Na wife alitake it to the grave.
Na wife alitake it to the grave.
Yeah.
Sasa hii kila kitu itabidi akwame, itabidi tu akae nao. But hiyo mandatory jo, kuna ni muhimu brother. Kuna siku tulikuwa na mwafa hapa. Na antuaje, kuna dem fulani hapa alikuwa ile tattoo. Na huyo boy wetu, nule boy wetu wa nani tuaje?
Shinde. Shinde watatu.
Shinde na nule boy mwingi wetu na Nick.
Oh, walikuwa na Nick Ndeda.
Nick, eh.
Yeah.
Nikawambia before watu wa tie the knot wanafuata mbele certain institutions ndio kujua nini wana get into. Unaona, mnaenda kabla muende movie, that romantic movie, mnaenda pale children's court, mnakaa mnasikiza kesi. Unaona, ndio muone vile wanaume hapo wanalia, huyu mtoto si wangu. Ndio jamaa ukiingia ujuage, kuna chances za unaweza, kuna mtu anaweza kama mmoja ama wawili ama second born ama hata first born si wako.
Hii si damu yangu.
Eh.
Unaona, utaihandleaje? Unajua idhaa ukiwa na that in mind, hauingii blindly. So to me na hiyo mandatory I think ni important. Sasa ile mtu anazaliwa DNA test inafanywa kabla birth certificate itoke. Unaona, kabla u get attached to Huo mtoi sana.
Kabla azaliwe, unajua pia usha bond na hiyo vitu.
In fact akiwa kwa tumbo, DNA inaweza fanywa, si ndio?
But yeah.
Juu mtu anza kubond na mtoi, si hata mtu ongea na mtoi akiwa kwa tumbo, ndazoe sauti yako ka buda, ndo by the time ametoka anajua gau ndio always the man around, unaona? So unaongea na yeye, unashikaga, una massage hapo tumbo, everything unafanyia dem akiwa na ball, zinafanya una bond ni huo mtoi mapema. So by the time anatoka, hiyo kitu ulikuwa unangoja tu ni kumuona.
Yeah.
So I believe inafaa ifanywe mapema, the earlier the better. Ndio ukuwe sure hii ni mali yako. Usifanye hizo zote. Siku ile mtu amefika 18 years anaenda kusign na LA Lakers contract ya $30 million per year, alafu nasikia huo mama yake anasema huyu si mtoi wako, na unakatwa na inaisha hivyo.
Because I think for Ghana,
Yes, lakini mtoi atakuacha depending on vile ulikuwa umemtreat.
Yeah.
Kwa ulikuwa umemtreat vizuri, after 30 years haezi kuacha.
But so unajua but haizi after 18, But unajua ile wedge italetwa already.
Yani after hiyo, okay, 18 years.
Sa mtoi kitu ya kwanza automatically atataka kujua ni budake ni nani. Unaona? Na kisha ataka kujua budake ni nani, ataanza kupursue hiyo angle ya atafute budake. Unaona? Na kisha mpata tena mambo inaweza kuwa I was not there but I'm here. Alafu mambo yako tena huku ichemke. Utaweza kuna dungwa $1,000 per year. Thank you. Alafu huwezi jua pia influence ya dem mother anaweza kuwa nao kwa mtoi. Mabuda wengi uluza utapa vibaya, unafikiri uko na good relationship na mtoi, kumbe uko poison uko, cause maybe hizi shughuli zetu mingi mingi mtu akuagi area and all
Yeah.
Robo mmeipeleka mbali.
that. Yes. Yes master.
Story yote ya Iran, nini, Israel na US saizi, story ya nuclear purpose yake ni nini? Deterrent. So before hata tufike kwa mtoi, madha atakuwa tayari kuna deterrent, hiyo nuclear deterrent ya kwenda kando kando. So hawa watu wameangalia from that point. Wao wafiki
Oh, yenyewe.
madha akijua
Yenyewe unajua ikiwa mandatory demo itapanua ovyo ovyo.
But pia za kusahau kitu ingine ikiwa mandatory, pia kina mwafu hawatazama ovyo ovyo. Juu atakuwa anajua hizi mimba si yangu. Si mi natumiaga mkono, DNA.
DNA. So hiyo yote ni nini?
Mtoi ni wake.
Deterrent.
Deterrent.
Nuclear deterrent.
Mkisikia ule jamaa
Hii raia unajua instead of at least iseme mtu mia mpira, tena tumia mtu mia
mkono na antifog.
anti-fog.
Kuna ule jamaa kuna clinic nilimwona kwa ile nini akina ile akina Kisiangani, au Patrick sijui Gumba ama sijui nani. Yeye unajua anafanya DNA na alifanyia watoi wake wawili wote nje.
Kapata si wake. Yeah.
So ukimsikia venye ana advocate for hiyo kitu, anasema ni lazima. Ya, ni lazima ati kuna juu unajua soko ni chafu, so anasema ni lazima. Kuna guarantee watu wengi wana raise watu wenye si wao.
Yeah.
Yeah.
Ni poa ukianza kuinvest emotions kwa mtoi, unafaa kujua ni nani kama ni wako.
Unaona tu raia uko like.
Unajua through the pregnancy is just 9 months, but raising unajua there's money, there's whatever.
Yeah.
So yeah.
Kuna opportunity cost pia.
Lakini kitu moja wase, wacha nipatie wase disclaimer. Ukiona hizi raya zina advocate hivi, ni juu watu wao wanafanana nazo. Watu wa DNA test ifanywe. Kuzurahisha angaliona huyu ni mtoi wangu, na mtoi wangu. Wajua wale wase unapata mtoi, unajua anafanana na babu yangu ya. Hadi watu hatakagi story za DNA test. Hizi raya zile zinajua watu wao wanafanana nao.
Usisahau
Banana ya mama yake.
but usisahau pia ita protect machali.
Wako, tufanye.
Ita protect machali wengi sana. Juu kuna machali wanalipa child support hapa nje na watoi si wao. Lakini dema amekuambia huyu mtoi ni wako. Na kama ushughuliki, mimi nakuja kwa hao kuambia nani? Kuambia familia yenu. Alafu ngoja siku ile mnafanya sherehe nikuje na yeye. Kwanza vile anafanana na wewe. So mtoi ni wangu, anafanana na Ian, lakini na threaten hiyo vile ataka mom kumezeshe. Lakini so unaona, siku unaanza kupiga mahesabu, unaona udem nili doze na yeye, so huyo mtoi ni wako. Unaingia maji, unakuwa unashughulikia mabills na mtoi si wako. Itasaidia pia majamaa sana. So it's 50-50,
Yeah.
Yeah, yeah, juu itasaidia pia madem.
itasaidia kila mtu.
Kuna watu kaa kina Kerry.
Oh, ile Kerry Martin.
Yeah.
Yeah.
But Kerry lazima nibaki nimemshout out jo, cause Kuwa like a host with two girls na kuwa out there just busting nuts and living, I gotta respect that, unajua? Especially jo, 'cause mi muogopaga jo uza blanda hivyo, alafu the next time umeingia studio usikie kapao chapa jo. Umeamka like, we don't want no deadbeats around here, man.
But unajua, talking about hiyo story, unajua jamaa mtu ka vagina, anafaa tuambie more about hiyo industry huko ikoaje, cause hiyo US huko ni noma.
Imehata aje hiyo?
Huko ukiambiwa tu mtoi ni wako.
Yes.
Ndio maana naona hata kuna maselebu wengine. Kwanza mwafu ndani za mwafu huko iko safe. Juu anaweza kuwa anatumia fog akioga. Unaona?
Ile raha imeshikilia fuck jo.
Anapiga tu fog yake
Hata iba tu. Ian, assure him. Yeah, auendi nayo.
Hii kwanza hata
akioga, anapiga kinyongi yake ametoka clean. But unakumbuka hata ile siku uboy anaitwaje huyu, u Canadian huyu rapper Drake.
Drake.
Kuna siku alisema after session na dem fulani akachukua kondiko akaenda akajaza chili sauce.
Dem alikimbilia.
Cause dem anzo au kuchukua anajiseti, bora mtoi ni wako utalipa. So kwa vagina rada ni gani ni hizo mambo za DNA?
Before tuende hapo, hiyo ya fog ikiruka, si unajua pia ni Onan.
Yeah.
Yeah, kwa floor jo.
So hiyo
Yesu yuko huko juu amejam jo. Like,
hiyo mtaa kwanza kuna msee tulikuwa naye job bana, alikuwa na watoi 7 na analipia maybe watatu.
But hiyo ni nege nege. Akataa.
Budake ni Mghana. So nilikuwa nashangaa huyu jamaa ako na gani?
Yeah, ni kama Afrika fulani.
Budake ni Mghana.
Hiyo ni story ingine.
Anasema nataka kufanya kama budake juu budake alikuwa na watu 25, mabibi watatu. So huyu jamaa alikuwa imefika point wanakata kwa mshahara. So wanakata sijui so 3 pa mtoi ama sijui nini. Unasikia tu amepiga nduru mazee, saa ile siku do imeingia, anasema demu amenipata hawa watu. So hiyo na mademu wengi I think wana survive na hiyo. So unapata demu ako na watu wanne, mabuda wanne tofauti. Ndio apate ya huyu, ya huyu, ya huyu, ya huyu. So hahitaji job. So ni industry kubwa hiyo.
Yeah, child support.
Yeah. Alafu unajua since huko watu wanaachana very easily. So hiyo kitu ni very common. Unajua si ati hiyo kuvumilia hakuna hiyo story.
Yeah.
Anakutoka, ndio anajua mtu hii utalipa. Na the more una make, unajua kuna ati, I think kuna limit, alafu from hapo going upwards wana base based on income yako.
Your income, yes.
Lakini wenye wako chini, so unapata hata ina discourage mtu kuchangamka sana juu ikiwa chini I think standard ni so 3. Alafu tena umepimiwa mtu hii tena umuone sijui every other weekend. Hiyo maisha ni ngumu. So unapata kuna mtu ako na watu sijui wangapi kila mahali akipiga job, alafu amechukua tena ndai expe, inabidi aishi kwa hiyo ndai, juu do inaenda kwa gari na watoi na vitu kama insurance na vitu kama hizo. So ni industry kubwa sana.
Okay.
Na I think hapa juu ya ile nini ya ile Democrats, ile ya mademu ile. Ile ni hiyo story ya
Liberals.
Yeah.
Feminism.
sijui believe ama inaitwa nini hiyo?
Yeah, believe women.
Hiyo.
Believe.
So hapa pia I think imeanza. So watu wanaanza watu wanaokotwa hapa mbaya sana.
Yeah, hapa Kenya inakuwaga.
Yeah. So hiyo industry ni kubwa. So unapata kuna dem anaingia intentionally akijua ataleta fujo, atoke huyu jamaa apate hiyo do.
Ikam tu story ya believe women, nikuwa kuna, of course going through comments, but niko sure niliudhiwa wase kadhaa. Nilikuwa nabonga juu ya Sifuna kuflat flat. Shenotice Sifuna flat flat na madem. Na nilikuwa nasema na need to get some lessons from Sonko wa Senegal. Mlicheki Sonko wa Senegal? Je, Sonko wa Senegal alikuwa charged na rape, eh?
Before, yeah.
Alafu 'cause ni msa opposition. Alafu apart from yeye nani, kuna opposition leader pia another African country. I think pia alikuwa Rwanda jo. Kuna Rwanda mwingine pia alikuwa charged na rape. So nilikuwa nasema when you're that popular kama Sifuna, but nyinyi mnaweza nipatia hiyo 2 cents, haufai kuflirt na madem. You should just keep everything professional. Never give them any avenue they can use against you. Now what I was using were two scenarios. Kumbuka ile time alimit nani ni huyu dem anaitwa nani?
Jamaa Njugush.
Alimit Njugush. Akamwambia Njugush imeenda, si ndio?
Hii imeenda.
That's situation number 1. Number 2, vile alimitigi Natalie na Laura Mbatha akiwa pale NTV. Pia kuna vile aliflirt nao. Sikumbuki vile alikuwa na flirt nao, but kuna nika notice ubuda, but by hiyo time hizo two scenarios hatukuwa Sifuna. Hatukuwa tunasema sisi ni Sifuna. Saizi sisi ni Sifuna. You understand? It's a whole different ball game. Don't flirt with anyone. Don't take anything for granted.
Keep it professional.
Keep it professional.
Keep it in your pants.
Like, keep it in your pants. Like, cause dekine za kuingiza kwa shimo zingine.
All it takes, I think, ni mtu tu akate tu ma video kiasi atu aliwashika ama dem sijui aje,
Yeah.
Mm.
Zi, alafu unajua pia hii raya tunaijua politically, hatujui ka iko na dick discipline, inaweza kuwa haina, na hivyo ndio mtu hupatikana consensual tu kabisa.
wa compile mingi and then hivyo. Yeah.
After the consensual na dem yuko kwa police station, the next thing jo, hai DCI atakupeleka mbio. Alafu unajua hiyo kesi before hauran wasatakuwa, oh, amekuwa set up, eh.
Hiyo kesi itaharakishwa.
Raya zingine zitakuwa z, alafu it taints you forever. So I feel like ana need kuunderstand, na naanza kufeel kama hana situational awareness, 'cause that's the number one thing you have to learn. Lazima ulearn,
Juu ya Sonko hiyo kesi wali drop right before elections.
Yes.
Sa ile party yake ilikuwa ishachagua mtu mwingine, waki expect maybe huyo mwingine ataweza kunini.
Mtu mwingine. Alafu mwingine akashinda 'cause Sonko
Yeah, akashinda bado.
Yeah, yes.
Yeah, wali drop right before elections.
aliamua kumnini like kumsupport. So watu wakiona hizi scenarios, alafu angalia Rwanda, presidential, yani an opposition guy alikuwa charged na rape, sindio? So lazima ujue this is the greatest weapon that can be formed against you. So as a dude lazima uunderstand hizo like yeah. Mpaka kuna hilo nini ushasikiaga kisifu sikiaga nikienjoy say that hapa hauwezi pata dem ametoka akasema, "Oh, hey, mtu aliflirt na mimi, iko nini?" Zi, 'cause you never know, you never know, 'cause madem pia waga shiesty.
Yeah.
Unajua ni kitu watu wajuagi, anaweza kuset up alafu jipate kwa noma ingine, alafu inakuwaga believe women, uko, "I'm innocent," rais kapana, wewe ni mnajisi, alafu hiyo tag ya mnajisi you never, hautaitoa.
Mm. Haiwahi toka. Mm. That's why like in America kuna watu wana suggest, yes, kuna hiyo believe women blah blah blah, but whatever allegations zimetokea msee, if it's proven huyo dem lazima kuwe held responsible,
Aende jela.
Ni
'cause siku hizi hiyo huisha tu hivo, but ile stain ameachia msee haitokangi, haitawaitoka.
Haitaikitoka. Itakuwa he used his money and power, inakuwaga hivyo.
Mm. Mm.
DJ Bonds sahi. Sorry ku digress, but anaweza kuwa amekuwa judged harshly, but mpaka aongee na mpaka facts zitoke, hatuwezi jua juu saa kila mtu atasema story ni huyu mtu hakuwa aenda kumtembelea, huyu alikuwa anateseka nini. So huyu jamaa tayari unajua sahii maybe hapati shows. Unajua ni hivyo, maybe hawezi muapproach sahii, maybe hawezi pata shows.
Yeah, hizo zile zinaraniwa na madem hizo niko sure.
So mfuko tayari imekuwa na unajua venye unaweza pata mtu ni mfuko peke yake. So unapata huyu jamaa kabla tupate itakuwa one year later tuone, oh damn mazee, huyu jamaa ameumia hii time yote, hakuna mtu alimwamini. Na kumbe si kuna mtu hapo alikuwa anasema alikuwa anamuona hospitali. But hiyo story unajua ni yeah, inafagiliwa tu mbio mbio.
Yeah, kuna mtu alisema hivyo. Hiyo iku make headlines hiyo.
Yeah. But hii ingine ya 5 liters sijui unajua sijui nini, sijui sanduku ilipita hapo, vitu za jaba nini. So anyway,
Yeah, but mi madem waga
I think unaonaga the build up, unaona kama sasa hivi una mwafu na advice Sifuna
ni noma.
Sifuna.
and many others pia. Unajuaga kuna gatu zile za wanaume, pesa, pombe, siasa na
Wanawake.
Wanawake.
wanawake. Already uko kwa politics. Kama uko kwa politics umeshow intentions zako, ujue uko marked for something.
Mm.
Na hiyo something itakulet down ni pesa.
Mm.
Pesa number one, lazima watafunga mali unapata do, ama wataenda KRA utafutiwe noma. Unajua huko hakuna kitu watu ogopa kwa kila kitu ka KRA. Hizi zingine you can deal with them, but KRA wakikushika wakifinya, wamefinya. Pombe, think about Kenyan history. Fikiria wa politicians wangapi ama hata powerful people wamedai mysteriously wakiwa kwa bar, kwa whisky, kwa gauge, ni wengi.
Kwa whiskey.
Alafu wanawake.
Hata hapo kwa pombe ule Mukisa.
Yes.
Unakumbuka ile picha yake? I think alikuwa amekata maji akakeo ama maybe
Yeah, yeah.
Exactly.
yeah.
Maji alafu alikuwa na nani? Na dem.
Yeah.
Hakunaga fall ya chali easy. Kwanza siku hizi rahisi ka dem. Unaweza kuwa na dem, kumbe ni setup. Wewe umeingia club hapo ama uenda kwa pub unakata maji, dem amejipa, unajiona, siku hizi mimi nadunda no kaa robo wapi, kumbe ni setup.
Oh, damn. Unajua?
Umeingia tu ne kwa gari, picha zina think about so how many people, politicians na powerful people wamedai, alafu unasikia alidai akifanya nini?
Last scene with
Last scene, sisi tuko tu hapo, goodbye general, rest in peace, fallen soldier and all that. Kumbe think about them, ni wengi.
Actually, there's always a
Yeah, wote.
Ni wengi.
woman involved.
Hata Msando.
Kumbe mtu alienda,
Msando.
Even hata hii kesi yenye imekuwa ikimake headlines hapa, sijui a
Alikuwa
Yeah.
car was parked where, last seen with who, then leading to Mutula Kilonzo
Yeah.
Ziko Yeah.
allegedly. Eh?
Ziko mob sana. There's always Alafu unajua Alafu jua ka uko aged, eh?
It's not women are dangerous.
Ka uko aged watasema tap, alimeza kale ka blue pill.
Yeah.
Unaona? So hivyo always itakuwa no, that's the easy way ya kutake out mtu.
Robona patikana na ka stand ka white hapo hivi.
Ka white hapa ka drooling.
Yeah, sealed enough ile.
Oh, unajua mkisema kitu ya white na shida ni gani hizi?
Ah, me a white Me a
You have to, unajua inaweza kuwa ni msewa pindu la mvua na hatujui.
Nika milk.
Ah, yangu ni milk, yangu ni milk.
Shit.
Na wewe sema endangi chini.
Yeah.
Huyu.
Ah,
Aendi si sniper.
Oh.
Sniper, si unajua sniper ni Unajua sniper?
Oh, ile ingine.
Sniper ni?
Ile liki.
Oh, ile kukalamba.
Eh.
Ah,
Si unajua unapiga unalala chini ka sniper.
Oh.
Kuna watu vajani watoto ongea vitu mingi.
Anaielewa better.
Lakini ukimpata na kitu ya white hapa, ajua tu ni maziwa ya Betty Kyallo hiyo ndio.
Huyo ni robo. Hiyo jamaa.
Kunywa.
Yeah.
Ndio ni big, eh?
Unafanya amebambika.
Shit, John. Damn, man. Huh.
Eh. Okay, damn.
Utakuwa lucky sana jo usiinue moja boob moja upate tattoo imeandikwa
Mm.
Oh.
Joho was here.
Kama
Ama Deno was here. Deno before, say before jamaa ilikuwa Deno.
Kuna ka occurrence, eh?
Eh.
Unasikia Joho Deno Robo.
Inaweza kuwa ni shida.
Mm.
Yangu pia lazima niki robo zia.
Yeah.
Lazima you have to leave a mark.
Yeah, acheni kustress huo mtoi jo. Mnataka kustress huo mtoi. But vile umesema juu hiyo nini, story ya Mukhisa Kituyi. Imenikumbusha nikipatia an example, sipatianagi hiyo example. So saizi I think nani anaitwa nani jo? Sifuna. Na yeye anaweza chukua as a non-issue. Na niko sure raya zake zitasema as a non-issue, but that's his weakness. Nishaiona mara mbili tatu hivi. Shamwona situation ameflirt na dem. Yeye amechukua lightly, but nika feel like umsee. But by hiyo time hakuwa Sifuna wa saa hizi. Huyu Sifuna wa saa hizi has to be super disciplined. Cheki hata wale madem wanasema sisi ni Sifuna. Walikuwa madem, kuna moja hapo ilikuwa literally vile Rao alidedi alikuwa na celebrate. Na cheki dem ka huyo siwezi mtrust 100% kama mimi ni Sifuna. Rao, kumbuka time Rao alidedi, kumbuka Sifuna akiwa kwa ile ndege. Alikuwa anakaa ni kama ametoka kulia.
Kwa depressed man.
Unacheki? The fact that udem alikuwa na celebrate right now, you are her biggest hero, you have to be zile za anaweza set you up. Hiyo ninja inafaa kuchukua understand.
Sasa
Saizi anafaa kuwa yuko rada, especially madem asiwahi jipata kwa room na dem peke yake. Madem anakaa pale na kama iko kwa nini kamera ina run, unacheki? Like lazima aanze sasa kuwa hyper. That's if he has bigger dreams. But kama dreams zake tu ni kupanda juu ya gari na kufanya hivyo, then anaweza nini. But mi saizi
Na kupanda vitu zingine.
Na hii serikali unajua kutoka 2013 campaign ili include funds za digital campaigning zilienda from 2013 I think the budget ya campaign presidential ilikuwa insane.
advice yangu.
I think walitumia 5 billion 2013 Jubilee. So digital ni main. Cambridge Analytica si ilikuwa digital yote.
Yeah.
Facebook walikuwa wamechafua rao mbaya, yani ilikuwa so hii ni so easy.
Mm.
Itumbi anaweza fanya mambo yake hapo, anaweza tumia, anaweza unda something, anaweza unda situation imalize.
Hey, Itumbi anaweza.
Juu tunajua kama next wataweka domob kwa digital campaigning na kuweka smear campaigns against watu kama hawa itakuwa so easy.
Mm.
But I hope hawezi fall kwa kitu kama hiyo.
Yeah, hopefully.
Mm.
Unajua hizi raya mtu ajuage.
Plus unajua hata kutuma dem na mzinga kwa places you are known to rock,
Yeah.
Yes.
it's very easy than a smear campaign.
Na unajua pia one of the ladies ako naye. One of the ladies ako naye kwa hiyo group.
Mm.
Nikimwona nakula moto ni Pauline. Pauline anajulikana amekuwa against ODM na Raila tangu.
Oh, yeah.
So mimi nikimuona, unajua mimi nimekuwa mimi niko na hata membership ya ODM. So hizi niko na hizo details. Yaani
But si alikuwaga kwa nini ya Azimio? Kwa press day.
ya 2022 but 2013, 17.
Mm.
Ndio kaka alikuwa, you will never be president.
Yeah, siziko hizo screenshots nini.
Yeah, you will never.
So na unajua kama umekuwa in the opposition vitu kama hizo umeona.
Aliranikiwa nini?
So ukimwona unasema hawa watu wako genuine kweli mtu kama huyo.
Yeah. But mi hata Pauline siwezi, because Pauline mi namwangalia politically.
Yeah.
Her, she's a politician and she's aligning herself na akina nani because they're youth nini. Shida yangu ni tu dem tuna come from nowhere. Au madem wana come from nowhere, those are the ones that set you up. Unacheki? Hao ndio wanatumikaga because Ruto anaweza wa offer do ingine ile ikuwe like damn, unajua this is life changing money.
Yeah.
And watu waga, me I'd never take the money. You're just talking shit. Ukikuja uwekewe tu 10 million shillings uambie haribu maisha ya mtu, utafikiria maisha yangu poverty imeharibu. Si mimi anaweza haribu, unaweza baki umeharibu life ya mtu jo. But hey, wacha tubonge juu ya story fulani ile the Robo alituambia if we don't talk about this story he's going to be very mad. Alikuwa ni in the 1940s butt plugs were marketed as a headache remedy. Eh? Hizi story 1940s kwa kunaendaje?
Ay, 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 ay.
It is, man.
Because Coca-Cola early 19 whatever, Coca-Cola ilikuwa na cocaine.
Na cocaine, yeah.
Yeah. Butt plugs zilikuwa zinachukuliwa kama remedy ya headache.
Yeah.
Alafu mko unajua ati dem akijam, unajua vile vibrators zilikame up. Unajua?
Tuambie
Ah,
Yeah, dem
when aiya ndo nyu ujue hizi vitu.
cheki, dem skiza jo. Madem alikuwa kati wife wako akijam kwa keja anakuwa diagnosed na hysteria.
Yes.
Si ndio? Since uko hysterical. Alafu sasa iko inabidi daktari aende kwa daktari jo. Daktari anacheza na kinembe jo. Sasa jo madokta walikuwa wanachoka jo.
Ala.
Kwa sababu vinembe ni different. So daktari anaweza cheza na hii kinembe ichukue yes ndiye atulie.
Ndio atulie.
Kwa sasa orgasm ndio inafanya watulie. Nacheki. So atacheza na hii dakika 3. Ingine je imemchukua 50 minutes. Ilikuwa bidi raejo tengeneza kitu ina vibrate. So yeah, vibrator ikianza ilikuwa literally medicine. Ilikuwa yani inatumika for inaitwa nini?
Hysteria.
Yes, medicinal purposes, hysteria, kutreat women na hysteria. Sasa dem alikuwa anatreatiwa mara moja jo, anashinda tu akirudi. Alafu wewe ndio unachota, wewe ndio unachota wife wako jo, ende kinembe yake ichezwe nayo jo.
Ameshikwa na wasiwasi.
Daktari amestunya mkono moja, mbavu destroyer.
That's why Mwafu niambia dream yake kwa gaina haijapotea.
And I
Haijapotea.
Specializing in hysteria. Shida ni unaenda pale umwagikiwe na vitu zingine. I don't think it's a good nini. But hizo siku za kitambo zilikuwa kali. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo. Kama bado hujajoin Lemfi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join Lemfi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa Lemfi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika Lemfi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? Lemfi ni international payments for everyone. Iko Nini. But sasa to go back to butt plugs.
Butt plugs.
Try kumagine jo.
Take us through.
Yeah, Robo jo.
Uno plug wa.
Huu ndio plug.
No. Mi ni plug tu wa Njuma, hata niko naambia watu kuna duka ya Nike imefunguliwa Sarit. Hapo ndo plug. But hizi vitu hizi, the two musketeers, hao ndo nazijuaga sana. Vitu crazy crazy. Hao ndo uziintroduce Mwaf na Ian. Hao ndo wanajua history, wako na depth, wako na in-depth knowledge.
So,
Unasikia hata vile Mwaf ame-explain. Hata mimi,
at in depth.
In depth.
Sa connection ya kichwa na rasa.
Yeah.
We don't know. Lakini kitu moja najua, unajua ulienda Ziwani Primary School, unajua you can't write plug without L and A.
Yeah, that's a connection. But the connection is always there. Assholes gives you headache.
Okay.
Yeah.
Uh-huh. Oh, okay.
Yeah.
Oh, so unachiki Robo
Assholes
Oh,
anaelewa.
hukupatia mtu headache.
yes.
You see?
We knew you had something.
Yeah. But acha tuanze na mse, unajua raia ziko States ndio wanga, let's spice up stuff.
Yeah.
Uambiwe
Chiki Brian anauliza wife, where's my butt plug?
ay ay.
Yeah.
Unasema the dude from vagina.
No longer African.
Eh?
Yeah.
Kama anajua butt plugs. Eh?
Ati aanze kuweka, mwanze na the buds, alafu mwanze na plugs, mwende kwa vibrator.
Yeah. Uh-huh.
Ah, zijo. Hiyo ni vitu ya, I think watu wanatrying vitu zingine crazy.
Yeah, walami.
Mtu anaambia dem, si unaweza ingiza, unaweza kidole ile sehemu.
Yeah, kidole.
Mm.
Before ujue huyu jamaa, itabidi atafute yenyewe sasa. Ndio nasikia, hapa ndo nafika kileleni.
Mm.
So acha ni Tafuta ile yenyewe.
Yeah. Mm.
So dem before ajue yako, alafu dem anakuwa shocked ati huyu jamaa unajua kumbe alificha, na wewe ndio ulikuwa una mplug.
Yeah. 'Cause Zax tuko nakumbuka hizo podcast za kitambo, kuna moja tulikava nongele Rael ingizagati bom ya World War II kwa haga.
Kwa haga.
Ikapelekwa hosi jo, bom ya World War II. Like walami uduigi vitu zingine mpaka unashindwa like ao, 'cause sisi musemaga mi most probably wife waga nakaa chini nasema ila ni boring gone jo, mi nagota just the simple stuff, sitaki any adventure.
Zingine, yeah.
Hii story za walami nakuwaga let's tie each other, let's whoop each other, bring Stewart to the so Rael ilichukuaga bomb ya World War II jo.
So angeshuta dunia ishi.
Inaingia emergency. Sinakwambia inaingia emergency room, ER, kila mtu anakuwa evacuated, ndio bomb itolewe kwa haga, alafu walami do vitu crazy.
They shoot her,
Mistake hiyo jamaa alikuwa anasikia boy wake akijisifa mda bomb. Akaenda akachukua bomu akaingia. But kuna kitu imehappen hapa.
Walami do vitu.
Nikilikuwa pia kitu hii, yani ushaanza kuizunda.
Gani?
Ameificha huko.
Tukiletwa hiyo kitu.
Hiyo unajua sasa, unajua anaidirect sana hii side yangu.
Yeah, anti-fog.
Ako
Things are foggy.
Kuna vitu mwafa ameletewa hapa mingi mingi. So uliziona mpaka nasikia ati huyu tunaweza itumia kwa kila room. Haiko ama ni plugs alikuwa ameitisha ukamletea the wrong thing.
Nikamletea the wrong ones, eh?
Nilikuwa nataka tu electrify.
Hiyo shape, anataka hiyo, mbona hiyo shape ya hiyo kitu?
Hiyo shape. Kweli mwafu hizi vitu za kuwekeka hii anaelewa we. Tu mwafu pia tena kuna maspika zingine ameimport. Nasikia shazi order au ama umemletea.
Ah, hapana.
Zako hebu ambia
Za nini?
Eh?
Za ndaya ama za
yeye njoo zile speaker.
Kuna speakers za kusikiza music internally.
If you want to feel the bass,
If you want to feel the best, so
so unatumiaje?
utaingiza kwa haga tu.
unaingiza kwa haga.
Kwa mwafu hajakuambia
Butt plug.
Wacha.
Yeah.
Kuna bad speakers.
Cheki, cheki robo vile mi na plan kucelebrate naitwa Arsenal ikishinda, tuseme tushinde league jo. Ukajua nimevaa watati finale.
Tena unajua
Na watch game yetu na Crystal Palace nikisikiza watati. Yeah, ati hiyo nini, ati ndio usikia pure bass unaingiza kwa haga, lakini mademu anaweza ingiza pia kwa VJJ jo.
shit.
Like so tuko tunaulizana like how does it get there, like this inventor at some point kampuni pia lazima ikue this is weird.
Ni crazy. Yeah.
But sasa kitu fani ni walami, I think inakuaga hiyo si like one of the highest cases za emergency states.
Ni hizo, I think hizo vitu wild wild.
Inakuaga ni wasee kuingiza vitu kwa haga.
No, si Vera Sidika anaweza chunisha mbaya.
Hata madem.
Naweza kachunisha.
Yeah. Hey, yenyewe jo.
You guy.
Surround.
Mega base.
Asi kovera itaingia ushinde there is no speaker here, hakuna kitu ina leak. Yeah, tu ni anaifeel tu, yeah.
But back to the bad issues, eh? A lot of things were inserted. Kama mtoi akiwa na high fever, naonanga siku na kale kakituwekaga.
Si niliwaambia hiyo kitu nilipewa mi nikasema zi.
Uko na high fever?
Mtoi akiwa na very high fever, kuna uto two pills.
Si high fever. After, I think I've told this story before. After the surgery I had, yeah, so sikuwa na shuta.
Ile yako ndio ushute. Yeah.
So huwezi pewa food like ya kukula before ushute, 'cause lazima wajue the system is working.
Is working.
So manze nasikia njaa, nauliza, hey, when am I going to be able to at least eat food? Akaniambia, dema akaniuliza, umeshuta? Nikamwambia zi. Come the next day, umeshoot? Nikamwambia zi. Akaniambia wacha tutakuletea dawa. So akaleta utu tutembe tuwili. Tunanikalia tukubwa kiasi. Umeshacheki zile burungo zile burungo mamuse weka umeza ndio wafly nazo. So akaziweka hapo, akaniambia when you're ready just use this. And then sasa nikamuuliza nitazitumia aje, eti sijui unafaa kuziingisha.
They are bad plugs.
Ndo ule shooter aliyeka akishuta ina.
Cheki. Alafu unajua tula gani? So that you really don't have that headache of trying to fart.
So mi napiga hiyo hesabu like nafaa kuingia sijui uko nani sijui ifanye nini.
Sasa tunaingia tuna detonate huko ndani.
Ai, mazee sasa hiyo sasa stress sasa. 'Cause ni kitu sana nafaa kujifanyia mi mwenyewe. 'Cause at that time I don't know. Nakusho nilikaa for like 30 minutes. Kamshuto kakatokea. Hapo nilisema God exists. Hapo
Come take your tablets.
hey, nilifurahia mbaya.
And then after that nikiwa kwa bathroom tena ika happen tena.
Ukazililisha.
Ah, nikamwambia, "Mazee, mi I'm ready to eat, bana. Umeshoot?" Eh. Yeah, go bring me some food. So at least hiyo time ndo nikaletewa, naletewa kwanza vitu light light.
Na wanafaa kubelieve aje, 'cause since umekataa kunini kuzieka kuinsert.
Hapo sasa sijui Sijui 'cause mi niko nafikiri nafaa kumeza.
No.
Uliza huyu dem, hizi vitu kubwa hivi mtu umezaje? Ambia, "Ah, you're not supposed to swallow them. Just take them and insert
You
Just put it
them."
swallow them through the
in here.
Yeah.
hizi ni za exit.
Cheki zile za just put it in here. Shida ni gani hizi?
Yeah, so watoi pia niko naona kitambo walikuwa
Watoi wakiwa na high fever yenye ishuki, udungwe hizo stuff.
Huyu jamaa anaitwa Vinyl Ass.
Vinyl assassin.
Eh?
Vinyl
Walimpata hiyo siku.
Vinyl assassin.
Aspen.
Eh.
And you
Ana support Aspen.
Hey,
can't write assassin without two
So
without us.
asses.
Without two asses, eh.
Without two asses. So hiyo path
Hey.
Two birds.
sijui, hiyo path inakaa.
Hiyo ni nini hiyo my experience in that hospital was just crazy. There are things I've never told before, but it was just crazy.
Tuambie brother, tuko hapa.
So nilikuwa
Fungua roho.
It's a safe space, believers.
kwa room moja na mzae fulani. Huyo mzae aidha alikuwa ni Mkenya but akona hii like Somali
Features.
features. So ikafika time alikuwa anaongezewa damu. So anaongezewa damu. So si hiyo nini imetundikwa na, I think anafeel kwenda kwa choo. This is where I really got pissed off with that hospital. Juu before that kuna hospital lingine nilikuwa where if you needed something, there's a bell you just press and the nurse comes immediately. Kwa hii ulikuwa una press hiyo bell, maze, mpaka una jam, hawakuji na ni wengi. Huu mzae alikuwa anahitaji kwenda choo, so akapress hiyo button juu ametundikiwa damu, so anataka kujua vile anaweza simama hapo aende, na amekazwa, so ameipress mara mob mpaka ikabidi pia mi namsaidia kupress. Ikafika time akadecide kusimama ye mwenyewe kwenda kwa choo. Ile kusimama hivi aka nini nikaa anaenda kuanguka. Imagine hiyo nini yote ilikuwa inaenda kuniangukia, hiyo damu yake na plus nini zinaanza kutoka sasa 'cause yuko pressed,
Eh.
Catheters.
eh, yuko pressed. Mazee, nilifinya hiyo kitu na nikaanza kupiga kelele kidogo, ndio naona huyo dema akambio, mazee, akawasha taa, nikamwambia, "Nyinyi ni nini?
Eh.
Si mmesikia hiyo huyu mzee anafinya bell, mbona hamkuji?" Mazee, sasa hiyo madamu ziko tu hapo chini. Hiyo time amelipia, 'cause hii kuongezewa damu haikuangi free.
Yeah.
Amelipia, ziko hapo down, mazee, yani zilini miss na kiasi tu.
Watu wanakufa hivyo inamaanisha, si ndio? Kuna mtu anaweza kuwa analemewa, anafinya hiyo bell, hawataki kukuja.
I was so mad that day, nilikuwa nimejam.
Damn, hawa watu wako ni kama wamepoteza roho zao ama sijui nini.
Huyu mzee nilimwonea huruma.
Wamekuwa faced na so many deaths.
Yeah, damn.
Yeah, ilikuwa traumatic kiasi 'cause alikuwa anaenda kuniangukia na hizo vitu zote, hizo madamu zingeniangukia, plus maybe angeniharia 'cause he was like that close.
You see? Hapo najua juege iko na ma-infections gani
Gani?
Na uko hapo umeshindwa kushuta.
ukipata.
Yeah.
Mashida.
Mi unajua sahi siwezi hata simama eti
Hiyo kuna vitu umekazia.
Eh.
nimsaidie.
Msaidie.
Yeah, siwezi simama nimsaidie. Mimi huku hivi niko na bag yangu hapo iko attached to my stomach.
Yeah.
Yeah, it was crazy.
Okay. But tukienda kwa story ingine, kulikuwa na hii story ilikuwa shared Twitter. So ilikuwa msee alikuwa ameandika, "All these people are always following celebrities, what are their jobs?" So msee alikuwa ameandika hivyo. Alafu Tim Rimbui akabaki ameretweet akaandika, "I'll never forget getting an artist a deal with one of the two global majors, and he told me moving forward I can't look him in the eye or talk to him directly." Alafu Ira aliambia team hivi, "As a group he sat on his lap." Yeah. So katikati yetu mnafeel nani anza kuwa mtiaji hivyo? 'Cause mi ntasema ni Iraele, sindio? Iraele inakaa kwa mtiaji saizi kikuwa signed na Sony
Are you
Na Sony
Records
Sony Records?
Records.
itakuwa jo unajua si wasiwaziwa teki, si wasiwaziwa jo, situangalie direct, unajua that's gay.
Yeah, ashaluziwa.
Robojo, hiyo inakaa ni wewe tu.
Hapana, hiyo inakaa Ian. Ian anaweza kuambia, game recognizes game and you ain't game. Talk to my cahonis over there.
You don't look familiar.
So si ndo tumekuwa hapo wa kudeal na watu. Ian muoni.
Ukitaka hata kumwona unaenda ISK pale ndani ndo unaweza muone huku.
International school, eh?
International school.
Unakuwa vetted.
Unakuwa vetted, unapitia kwa gate pale security, ndio ukamuone uko kwa cafeteria. So ampeleka mtoi wake chuo, ameenda kumpika huko, ndo meetings zina hapo. Ian, umfikie. Brother hata eka ukuta layers and layers. Kutakuwa na hata sisi wenyewe mwafu.
Yeah.
Ai, itakuwa like 5 layers kabla umfikie jo.
Atatoka Gathiga aende ile leafy suburbs. Unaona ile njia yake akienda home anaonanga.
Lifi hapo, si ndio nakwambia watu hata kwa ISK, hata kuonyesha hapo kando ya ISK.
Anasema I'm done with you peasants.
Chopa tu ndiko hapo.
Unajua Robo ako in training, eh? Mwafu uliona alikuwa anakula nini na fork na knife?
Ugali.
Ilikuwa mchele.
Ati?
Chapati chapo.
Ugali, chapo,
Unajua ako in training. Tukiwa
Yeah.
Ilikuwa chapo.
pale Nyeri alikuwa anakula nini?
Ira yacho. Zi kitu moja juu ya Robo, kitu moja unibambaga ni ira ikiwa hapa waswa kiwatch kama nyinyi mna watch uko vile na kuenjoy uko vagina na watch jo.
kila kitu.
Unachikijua uko ziwa. Ira yawaga punk mbaya. Hata majuzi tumeishia na yeye hii place, hii Africa Golden. Mimi unajua kama kawaida watu wananawa wapi? Kanawa jo. Ira ilikuwa pale tu.
Hivi.
Unajua kulikuwa na ile nini?
Ile kitambaa.
Isha set hapa alafu knife na iko comfortable.
Kwanza kuna vile ka utolewa hivi.
Si ile, yeah.
Baba.
Sijua si ile ati unajua msee kama mimi naweza tumia knives and forks lakini una notice niko uncomfortable.
Utatumia knife. Utaweka knife na mkono ya right.
Nimeshikilia kama weapon jo.
Eh.
Na ira iko comfortable iko.
Hizo
Yeah, sina cheki jo.
Naweza muamini.
Hakuna ugeto pale jo.
Alienda kaitisha nini? Majuzi time fulani tuna have lunch around the area. Sijui what with none. Ilikuwa nini? Hata ikuli chapati real.
Zile burbo dry zile.
Kuna naan bread ama nini?
Ati I want sijui none and what.
Garlic.
Sasa nasemanga sijui huwa mnampik sijui Java ile maeneo zake za chai, sijui ni wapi.
Hizi wagani punk mbaya.
Eh.
You tembea from Ziwa alafu tunampik paki.
This dude forgot.
Eh.
Forgot Ziwani.
Eh.
Ila forget Ziwani kabisa.
Hizo ni rumors, eh? Hizo ni unfounded rumors.
Hapana.
Hizo ni speculation. Hizo ni rumors spread by malicious persons, eh?
Ati ni sibia campaign.
It's me a campaign, eh.
It's mere campaign out to tarnish my otherwise very noble name, eh?
Robo, the last time ulikula ina hotel na mikono ni when? The last time.
At last mkule hotel na mkono.
Yeah, juka mimi hii wiki kulikuwa ni birthday ya mtoi na wife, si ndio? Alafu wife taka kujua vile madem jua ku guilt trip wasieende aliamua kubuy dinner. Kumbuka ni birthday yao. So tulishia place fulani inaitwa nini? Sijui the Phoenician. Kuna msee fulani pata iko nene. Mimi nilikuwa jo buda jo iko nini si uleta hizo ma wet wipes. Yeah, jo mimi ni msee wa mikono jo. Kwanza nikiwa home, ati niko Kenya, we expect niko fork na knife.
Ulikuwa ngoja kidogo.
Niko fork na knife markia.
Ngoja kidogo mwafu. Mambo ya mkono tunajua, usituambie ni mtu wa mkono, we know that. Endelea.
Yeah, but sasa to go back to hii story ya team, eh? So nimeangalia Tim's discography alafu nikacheki amework with top artists. So tuambieni ni which artist mnafikiria anaweza kuwa mtiaji jina. So ilikuwa ni Eric Wainaina, Sauti Sol, Nyashinski, Khaligraph, Sanaipei Tande, Atemi Oyungu, Femi One, Suzanna Owiyo na King Kaka. So nani katikati yao, if it was any, which of these people do you think would be like, do not look me in the eye?
Damn, that's hard one.
Because I think lazima tutoe madem. Suzanna Owiyo hawezi kuwa anakaliwa na grupi. Alafu Femi One
Awe mwafu, mbona tutoe mademu?
anaweza kuwa there's a male group. Oh shit, Robo is a joke. Sikuwa najua Robo waga ni ka male group fulani. Unakalia Suzana akicheza, Suzana anacheza na ndevu, eh?
Yeah. Kwani alijua kucheza gitaa wapi? Si hapa ndio train, eh?
Hebu soma majina za.
Eh, rudia hizo majina.
So list ni Eric Wainaina, like the top artist wale wamewak now, Sauti Sol. So I guess apart from Sauti Sol, of course tuweka BN, si ndio? Alafu tuweke Nyashinski, Khaligraph, Sanaipei, Atemi, Femi One, Suzanna Owiyo na King Kaka.
Damn.
So I think we'd have to do process ya elimination.
Elimination.
And of course vile tuambia wase, wacha tu put disclaimer, this is only for entertainment purposes, si ndio?
Elimination, eh.
So the first person tutatoa ni Eric Wainaina. Iko na an international deal,
But Eric Wainaina alikuwa international at some point, eh?
but does he have a deal with a major label?
A deal.
And he's not been that active of late.
Eh.
Yeah.
Sauti Sol tunajua wako na major label, si ndio?
Yeah, BN unajua.
Bien anakuwaga na major label ama anadu tu Soul Publishing? But pia tu assume tu Bien ni international, si ndio?
Yeah.
Nyashinski pia tunajua ni international record label. Khaligraph, I think bado yuko local, sindio?
Yuko local,
Like he's international but he's signed to himself, sindio? Sanaipei signed to herself, sindio?
Yeah.
Like local. Atemi, 'cause Atemi nakumbuka kuna time alivuruga, but I think Atemi bado ni local pia, sindio?
Local.
Femi One local, Suzanna Owiyo, King Kaka.
Local.
So tunabaki hapa ni either Nyash, Bien ama Sauti Sol as a group.
Ama so.
Nani team bro wake ni Aaron.
Aaron Rimbui
Aaron
Rimbui.
inaweza kuwa,
ule mwenye aliimba na Bien.
yeah.
So maybe team alikuwa group hapo.
So tunataka kusema nini?
Kwa hiyo si ni wale Baldman Association.
Lakini sasa but sasa nani Bien pia tutamtoa kwa noma juu manager ni wife, siwezi kuwa hapo na
Yeah.
Na group.
aka group yakaezi kam katagrabiwa na nywele jo.
So ni Eric Wainaina na nani?
So nabaki na Nyashinski, Nyash,
Khaligraph.
Khaligraph. Nyash pia on the other side nakumbuka majuzi akiulizwa kwa interview, "Who's your best friend?" Akasema, "My wife." So sijui hicho. So sijui nani, which is this international artist?
Usikumbuke pia ile story yao na Sedo.
It's a very tricky one.
I think pale kwa Sauti Sol, tuanze kwanza, tuingie ni kwa Sauti Sol.
Tuanze moja moja.
To eliminate one by one.
Yeah. So tuanza na Bien.
Yeah. Yeah.
Bien tukasema wife ni manager.
But Bien pia anaga attitude mbaya.
Yeah.
Unajua is a cool guy.
Yeah.
Approachable nini. Na ucelebrity yake yote bado waga tu free na yeah.
Na wase. Okay.
Yeah.
Na kati yetu hakuna kilomita, ni 0 centimeter, Mr. Savara. Savara ndio unasema ati anaweza kuwa hapo anakaliwa na ka group hicho.
Ai, Savara ile dakika kidogo nimeongea na yeye, the few akunikalia msee mwenye akona that hizo boundaries.
Yeah.
For me to say, nikisema tu.
Yeah. Oh, so unamaanisha nini? Yende anakaa kukaliwa na ka group kako na sianda.
Azi, mi nimemuondoa hapo kwa hiyo
Oh.
Eh.
list.
Yeye anasema Savara weza hang out na masafara bila issue.
Bila issue, eh? Alafu nani, Polycarp is the last guy.
Yeah.
Cool kabisa.
Polycarp
Ule
Polycarp waga cool kabisa.
waga raia tu ya kawaida ya kangi
waga tu raia kawaida.
Yeah.
hata Sauti Sol siko ubaya.
Raia kawaida.
Yeah.
Waga is a cool guy.
Yeah.
Yeah.
Yeye hata unakumbuka zile days kabla wa hit, hata before their first song. Kuna hata mkienda street, kwa mnapata nao hiyo area nini?
Yeah, Leons.
Yeah.
Alliance hiyo.
Yeah. Yeah.
Always ukimpa mic aseme kitu. He was alikuwa cool guy.
Yeah.
Yeye ana mambo.
Then next tuko na Chimano.
Hapo tumwachia Zack.
Enyewe huyo maybe anaweza kuwa ni huyo. But I also don't think so.
I don't think so. Because another thing pia juu ya Chimano, tulimit Chimano unakumbuka ile time tukiwa pale kwa ile nini Amcham.
Majuzi, yes. Amcham.
Also very down to
Cool,
Last year, yeah.
earth.
yeah.
Like ukiangaliaga Sauti Sol, level ya Sauti Sol, alafu angalia si wote wako down to earth.
Because yeah, hawa se wote nimewa wako, yeah. There are some cool people.
So and then on the other side I don't think Nyashinski anaweza do hivi. So hapa pia anaweza kuwa ni team anatuenjoy. Because usha notice wase upatiana stories zingine za jaba.
Za jaba, yeah.
Yeah.
Because asi tumeeka wote, I don't see anyone,
See them doing
Cause Nyash, yes.
especially with a groupie sitting on them. The groupie part.
Yeah.
Yes.
Kwanza cause OG pia ni G tu jamaa cool hapo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So na madem pia hawezi, you know.
So inaweza kuwa ni nani tena?
Cause Nyash unakumbuka tukua nini? Tukienda kucheck ile rehearsal yake. Tuliambiwa na msee of which akwa kwa si Nyash anatuambia akasema he knows everyone here by name. From the highest paid to the lowest.
Yeah.
Na alikuwa anataka kila msee feel like, you know, part of this and nini.
Yeah, inaweza kuwa tu ni story yao.
So, but also,
Hii story, hiyo ya team, hii inaweza taka tuambie nani? Because sasa inakaa story ya jab. Like the international, because how many artists have international deals in Kenya?
Very few.
Ni very few.
Very few.
Yes, I think mwingine amesainiwa majuzi ni ule dem Njerai. Njerai pia si expect ka dem akuwe hapo anakaliwa na group, like a male group. So who are we talking about? Like who is this? Like tukiangalia hizi. So but maybe hatuwezi jua.
So hiyo list one ni ume make up ya.
Maybe kuna vile
Oh.
yeah, because nimeangalia like the big artist amework now according to Google, ndio ikabaki imenipatia hao.
Oh, okay.
But maybe kuna wale wengine wale hatujui, najua.
Kuna wale wengine hawajalistiwa hapo.
Cause the others akina Masimaira, Wangeshi, Bahati.
Cause mi kuna mtu na suspect, but
Yeah.
Sema.
Sema tu.
Octopizzo namba 8.
Damn.
Okto anakuwaga na za ovyo.
Yeah.
Okto ni boy wangu, but anakuwaga na za ovyo.
So Okto alikuwa anakalia hapo na group hivi.
Okay, ya kukoliwa na group sijui. But hizo za ovyo za don't look me in my eye, I can't.
Unaziona tu.
Hiyo naziona. Hizo naziona kwa Okto.
Pizode, pizode.
Okto aliambia boy wangu. Kuna boy wangu alikuwa ana making ma beats.
Yeah.
So vile Okto alikuwa ana come up, boy wangu akaambia Okto, mazee kuna beat fulani na make. Ningependa sana urhyme juu yake. Okto akamshow, mimi si rhymingi kwa beats local.
Ooh.
Hivyo tu yani.
Shit.
Yeah.
Namba 8.
Yeah.
Yeah.
Huyo mzee siku hizi waka amechukia Okto. Amechukianga Okto.
A local producer.
But hizo
Yeah, so local producer.
Shit.
ngoma si zinakuanga mixed and mastered zote, majuu
Eh?
Zinakuwa mix na
zote.
But at that time he didn't do
ukizisikiza.
Bado iko.
that.
Yeah.
At that time he was still rhyming over beats za wasee, za kufreestyle.
Yeah.
Mm.
But nika alikuwa ashaona trajectory yake.
Yake.
So ashajisetia goals. Like I don't.
So ukienda hivyo watu watatoa zile nini, ile clip yake end of world.
Yeah. Yeah. Acha mchezo, eh.
Acha mchezo,
Enda uone.
Enda uoge,
end of world.
Yeah. But vile tumesema tumetry ku go through hii list yote and we feel like maybe hapa team aliamua kutuenjoy cause it looked like wale wase amewak nao wale wamego international akai wase wa moto hivo.
usiniangalie tena.
Jo kuna kuwa na raha zingine jo za moto jo. Nakuanga from now henceforth you have to book an appointment before we meet. Najua
But pale kwa comment section, najua ama watu wetu wanaweza kuwa wanajua
Talk to my manager.
Wanaweza kuconnect the dots.
more than ile si tunajua.
Mm.
Watu wakiconnect dots, pengine hata kuna mmoja alishaonaga.
Mm.
Atatuambia hapo.
Yeah.
Mm.
Labda huyo group yako hapo.
Wewe ushaikuwa humbled wewe?
Eh?
Ushaikuwa humbled?
What do you mean? Mi kukuwa humbled ama mi kuwa humble?
Ushaikuwa humbled.
Me?
Mm.
Oh, I'm humble, so I don't need to be humble.
Mi nishaikuwa humble. I think nishapatianaga hii story ya vile tulikuwa tukiwa Ghetto Radio back in the days, tulifanyaga ile interview ya KTN.
Mm.
Kabla KTN walikuwa na come every morning wanafanya interviews with different stations live.
Yeah, ile life.
Unakumbuka tulifanyaga ile ya KTN?
Yeah.
Mm.
Nani alikuwa KTN?
Yeah, morning.
Nani alikuwa KTN kwa studio hiyo siku? Kwa unaweza kumbuka?
Yeah. Ainea.
Mzee. Ni dem.
Dem. Nani alikuwa anafanya hiyo show asubuhi?
Acha tu niwaambie John, anaitwa Janet Mbugua jo.
Mm.
Janet Mbugua jo. So kuna siku moja nishaenda ku meet raia isiyo ya kawaida, Rapture. So nikaishia masai za Citizen. Alafu in the process sinishamcheki, niko na Janet Mbugua iko pale jo. Siende nimsalimie jo. Aliniangalia zile za who the fuck are you? Jo, who the fuck are you jo? Alafu unajua nilitoa gani nikitembea? How can we fix this nation? If this is the attitude. Odem ali sijui kama nakumbuka hiyo siku, but nilikuwa zile za damn, cause nakumbuka ile siku walitunini kama ghetto, ukiwa Ghetto Radio tulibonga vizuri kabisa, ile tu like Mwafrika.
Yeah.
I think hata aliniita mwafu.
Shopoa.
Unajua mtu akishaniitaga mwafu najua huwa ananijua.
Huyu ni close.
Yeah.
Damn, jo nilienda pale jo, sijui kama ushaenda pale baadaye unakuwa
I'm
nanuka jasho jo.
Mm.
Like, hiyo inaitangwa ni humbled guy.
Unajiangalia kwa kioo. Mm.
Alafu nilikuwa na the walk of shame, ushaendaga hivi na moto mkatandika the walk of shame jo, ukirudi zile za hope niko sure CCTV za Citizen ziliniona.
Mm.
Hazikukaa.
Alikuwa amecheka mbaya.
Wale hard feelings zako mbaya.
Odem ali nini jo. Yeah, ali if there's a humbling, that one I've never forgotten.
Eh. Unasema hapo ulitoka na low self esteem.
Mm.
Yeah, nitoka na low self esteem ingine jo
Damn.
Poor guy.
haijuani. Yeah.
Okay.
Mi najaribu kukumbuka nini but
So hiyo ni hiyo. Kuna zile happenigi zile hata hujui jo.
true, true, true.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah, nacheki jo.
Damn.
Yeah, alafu hey, damn, ini breaking news jo.
Mm.
Blow to Safaricom. High Court orders Safaricom PLC to pay business on 1.4 billion.
Mm.
Ikasema Safaricom infringed on MTN mobile wallet USSD code.
Mm.
Safaricom ordered to pay Peter Muoki 0.5% royalties annually. Fuck.
Annually.
0.5%. Wase waja watch episode ya nani? Huyu boy mwingine anaitwa nani tu? Wase waja watch episode ya Ayugi. Ayugi ndio msee wa eCitizen jo.
Citizen.
Kwa nasemaga ile yao eCitizen, hiyo hizo bilioni ni 0.25%. 0.25%. Unajua 0.5% ya Safaricom jo.
Na itakuwa backdated to when?
Asi analipa 1.4 tayari, alafu sasa ndio atakuwa akimpatia. So sijui ni for which whatever specifically it's which
0.5.
USDN.
like but hiyo ni pesa tamu jo.
Mm.
Yeah, jo.
Hiyo ni soft life. Hiyo ni soft life straight.
Try kumajika hiyo raya ilikuwa raya ya kawaida, like maybe kwa bank alikuwa maybe na 300,000 shillings jo. 1.4 inafika, the first thing ni nini wanadungiwa jo, anaitwa anti-corruption.
Central. Mm.
Money has moved from Safaricom to an unknown account. Afterwards the treasury ko freeze that shit. Unajua hivyo 1.4 billion is a lot of money, like a lot of
Yeah.
Mm.
yeah. Saizi kuna mabank hata toko, you know you can nini what is it called, like deposit with us, you'll have 24 hour service. Unajua
Mm.
Mm.
hii ni ile unaweza piga saa 7 usiku, manager wa branch anakuja kukuona kwa keja kukuashua.
Are you having trouble sleeping?
Yeah. Hiyo ni yeah.
The next day ako fork and knife kama huyu jamaa.
Mm.
Mm.
Yeah, iko fork and knife karo.
Kula chapati na naan.
Mm.
Mm.
Damn, that's some good
Ilikuwa naan nini?
Yeah.
money.
None.
Yeah.
Hiyo ilikuwa battered none, eh?
Ndio hiyo.
Mm.
Yeah, but soon, unajua once Arsenal wamelift double.
Ah, sasa wewe una jinx hii shit.
Wewe unaweza tu jinx tu
Mm.
Wewe una
robo jo.
Ngoja mwafu
jinx hii shit.
Tulia jo.
oh,
Tulia robo jo.
unasikia sasa za jinx na mimi ndo nimekam nikawa inject nayo hizi game nishaona.
Zi, unajua robo, unajua kitu moja ile inakuaga eh?
Eh.
Sisi kama watu wa Arsenal jo, tumepitia pain zingine jo.
Mm. Yes.
Paka like hatu celebrate jo. Sisi we are the only team tutakuwa 2-0 up. Sikia robo jo, 2-0 up.
Mm. Mm.
Imeandikwa 2 minutes added, bado hakuna kucelebrate. Ile time tunasikia, oh, referee puliza kipenga. Tuko yeah. Hiyo time ndio inakuwaga like tumepitia tocha ingine.
Unaona Assassin, tukienda kuchukua hii trophy, eh?
Eh.
Mwafu game inaendelea.
Mm.
Sinakwambia tulienda na GZS.
Mm.
Mm.
Mwafu ndiye alikuwa duty siku ya kupanguza windshield.
Mm.
Yuko na simu hapa. Yuko rada, unajua lazima nikuwe macho kwa game, eh.
Mm.
Mm.
Tulienda, jamaa alikuwa unsettled. Naambia Mwafu jo, unajua mimi uko almost kuitwa. Ile kumshtua tu tuliitwa after dinner. Kumshtua, hey, wachana na hiyo award, hii ndo award yote. Mwafu alikuwa rada kwa yuko tu na wana lead 2-0.
Mm.
Lakini jamaa ile tension game iliisha. Kwa naona mpaka na fanya fanya zile za hizi. Ati leo nataka kuchapa watu na speech hapa.
But
Wange lose, mimi ndo ningeenda kuchukua hiyo award.
hiyo team imetupitisha vitu zingine jo.
Kwanza Zak lazima amekapitia. Havertz is shooting blanks.
Poor guy.
Zaka anashindwa kushuta.
Yeah.
Shida kibao tu.
Yo, hizi mashida zote.
Yeah, shida tu ni kunini jo.
Mashida ni mingi. Yeah.
Kwa hivyo nasema sasa leo naenda kuwin, but nikawa I need kukaza.
I think alikuwa amekaza sana.
Yeah, okay. But yeah, so imekuwa ni I think ilikuwa ni episode what?
6 6.
660. Yes, ilikuwa 660.
Yes.
And yeah, Brayo, asante.
Yes.
Yeah.
Alafu unarudi by the time wasona chiki umerudi States, eh? Kuzoto naiona Sunday.
Probably, yeah. Yeah.
Yeah, jo, ulikuja haraka haraka, ilikuwa ni funeral, eh?
Yeah. Yeah.
Iza jo.
Pole
Hizo hizo.
Nani alipass?
bro, pole pole.
Ni sis ya mother.
Yeah.
Ni pia alini raise pia. Yeah, so ndo kwa maana.
Pole.
Yeah.
Pole bro.
Pole pole pole.
Yeah, iza jo. Yeah.
Mm.
Kuzo umekuwa States for how long saizi?
7, hii itakuwa mwaka ya 7 I think kama 8. 7 8.
Oh, na nini?
Yeah.
Ukitembea ice ice baby. So saizi kukoaje? Like ukidrive around stories za ice zikoaje?
I think unaona walikuwa one time sijui kama penye niko kuna siku nilikuwa nimeona picha, kuna mtu alikuwa ametuma picha that unajua wana work na sheriff ama polisi hapo. So polisi akisimamisha, unajua kama van za majamaa kama Latino wanatumia zile van za job, naijua.
Yeah.
So there's a probability ya kupata someone undocumented hapo ni 0.9. So anajua akisimamisha hii gari, so anasimamisha hiyo gari kama amepigia hawa watu.
No habla inglés.
Yeah, so hiyo time hao wengine watakuwa wamefika, either ni mtu mmoja atabaki, wengine wabebwe. But hiyo ni sijasikia sahi. The last scare ilikuwa hiyo ya airports, venye wale workers walikuwa wame down tools, wale wa TSA. Akasema ataleta hawa watu kwa airports kufanya job.
Mm.
Mm.
Alafu akajaribu kusema ni kama watakuwa wanafanya pia hiyo job ingine ya kucheki kama.
Mm.
But unajua kama una hizo vitu uta travel aje? Unajua it makes sense.
Yeah.
Nani hao watu wakwangi kwa airports? Hawapandangi ndege, hao ni barabara.
Yeah, kila mtu ni barabara jo.
Yeah.
Mm.
So kama kwanza una ni barabara tu.
Alafu wote ni watu mtu fuata sheria, hautakagi hata kupita by a few kilometers ke wiu, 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 wiu.
Na, yeah. Yeah. Atalipata rent before.
Before mwezi ishe. Yani hataki noma na mtu.
Noma.
Yeah. So sahii sijaisikia for a while. Pia umeona macities mingi zimekuja na hizo hatutaki ya watu kwa hii city, inapitishwa kwa nini yao, congress yao.
Yeah.
So and I think pia hao hii story ya hii area ingine kulipuana imetoa attention mob kwa hii shughuli ingine.
Oh, okay.
Juu unaona kutoka hii story ikam hii ingine haijakuwa nini.
Enyewe. History ya Iran hatujakuwa tukibonga juu ya
Yeah, wako busy.
Jakuwa,
Wako busy wana deal na hiyo story ingine.
So wewe uko kwa age ya kujoin military kwa sababu nasikia ilipushiwa juu, eh?
Mi niko mi hata 34, so sijui ilipushiwa mpaka yeah.
I think walipush, I think up to 40.
40, yeah.
Yeah, Jos. Unajua kwa sasa hajakuwa akisign up for the military.
Yeah. No, unajua walitoa ile time, sijui ni Obama alitoa ama nini, ile ilikuwa hata students wanaweza ingia. Wakaweka ikuwe only residents. Juu before watu walikuwa wanaingia, so unajua ilikuwa pathway.
Yes. Pathway, yes.
Yeah, so ukiacha hata students at the very least utawahi kuwa na shortage. Lakini maybe walifika mahali wakaona watu wengi, alafu maybe kuna less people wanaingia sahi juu I don't think teenagers sahi wako as eager kujoin kama 20 30 years before.
Yes.
Ilikuwa well marketed kuingia, wako na zile wanakuja chuo, wako na madesk fit hapo, I think.
Be all you can be.
Yeah. So sahii huo mtu ako kwa mtandao, anajua effects za kujoin hii kitu.
Yes.
Kuna other things anaweza fanya, anaweza twerk. Unaona, so what's the point ya kuingia nini? So I think wamekuwa na less.
Yeah.
So I think itabidi wamechange hiyo requirements.
Ikwe inaweza kuwa pathway tena, si ndio?
Yeah, ndio ikue watapata watu immediately, watapata hata a million people immediately wakieka.
Yeah, 'cause hiyo imeniremind ile ilikuwa gani nini hicho?
Yeah.
Mnakumbuka ile ngoma Immortal Technique ilikuwa inaitwa Harlem Streets. Alikuwa anabonga juu ya hiyo story ya walikuwa naambia the kids to join the military but none of their kids serve in the infantry.
Infantry, yeah.
Yeah, and sijui nini nini. Oh, inakuwaga nini? They vote for us to go to war instantly, but none of their kids serve in the infantry. The odds are stacked against us like a casino. Think about it. Most of the army is black and Latino. And yeah, because your time ilikuwa very easy kujoin as an immigrant, sindio?
Yeah. Yeah.
Yeah. Alafu saizi wakakama wakatoa hiyo pathway, so saizi wakaend up hakuna enough people wale wanajoin, sindio?
Hakuna enough people, yeah. Juu wanategemea tu residents, na resident ako na options.
Naenda war kwa nini?
Ako na options.
Yes.
Unajua mwanafunzi anaona, hapa nitaweza kupenya juu tayari kuna changamoto.
Yeah.
But a resident unajua anaweza fanya any other job. Nini natafuta nikiingia hapo?
Yeah.
Yeah. So I think itabidi wame
I think wangenyoosha weke lazima userve hata kama ni 10 years, unajua?
ndio utoke.
Mandatory 10 years ndio utoke. Ina maana watu wengi ukiingia 4
Wako nazo, I think wako nazo 4 years maybe kama Air
Zi, kuna
years,
Force.
kuwaga na hiyo nini?
but were short.
Yeah.
So unajua ukitaka kuweka watu nje ama waweke ndani, ichape long.
Wanatumia benefits za 10 20 years, I think ziko juu sana.
Ziko juu, okay.
So hiyo watu wengi wanakaa simply juu ya hiyo juu. I think at 20 years wengi wana retire for life na ile salary ile
Ah,
Yeah.
walikuwa wanapata.
yes.
Yes.
So unaona mtu atavumilia 20 years.
Yeah, big up kwanza tu boy wetu jo, anaitwa Feeding Gears. Feeding Gears I think anamaliza 20 years yake. Ni this year ama next year?
And utapata that you know one of the reasons why.
Aya, anamaliza.
Juu from hapo ni soft life.
Hiyo raia imekuwa.
Pension ni poa.
Bila anaweza fanya tu job, yani kukuwa busy, but kuna hiyo do inaingia.
Afu US your pension waga ni serious. Unachiki vile mso threateniwa jo.
Alafu pia yeah.
You lose your pension.
Si ndio hiyo last year watu utafutia na makosa.
Yeah.
That's why tunaambia mtu kiwa hiyo last year avoid nini, pombe, pesa, siasa
Siasa
Siasa na
na
Siasa na
na
wanawake.
wanawake.
wanawake jo. Yeah, and on that note, furahia weekend yako na yeah, iko nani.
Yeah.
Iko.
iko nini?
Iko nene.
Iko nene.